Mtoro TV.
Innal ladhina yatluna kitaballahi, hakika wale ambao wanasoma vitabu vya Allah, wanasoma vitabu kama hivi Qur'ani, Mungu atujalie katika hao wale wanaosoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakakisoma kama hivi, kisha waaqamu sala, wakaswali. Mungu atujalie katika hao. Lakini wa anfaqu mimma razaqnahum, na pia wakatoa katika sehemu tuliowaruzuku. Umeona hapa katika kutoa hazungumzi na matajiri, anazungumza na watu wote. Mwenyezi Mungu anasema kila alichokupa wewe ni riziki yako, amekuruzuku yeye, pia hiyo anataka uitoe. Kwa hiyo kuna watu wamewaruzuku riziki pana na kuna watu wamewaruzuku riziki finyu, wote watoe. Darasa hili halijafahamika vizuri, watu wanadhani kutoa ni lazima uwe na kingi. Hapana, kutoa ni hicho alichokupa Mungu, sehemu kula, sehemu toa. Umeelewa Mursalina?
Yes.
Na isipite siku hujatoa. Nakataa. Yaani muona alivyoiweka hapa, wa aqamu salata, kisha wa anfaqu ala tariqi aljam'i. Vitu hivi vinaenda wote sambamba. Swala ni kila siku na kutoa ni kila siku. Leo nani mtu katoa sadaka? Haya basi, weka kidole chako chini. Toa hata shilingi 2, ndio Mungu alokupa, lakini isipite siku hujatoa. Na wallahi ukija na tabia hizo utaniambia mambo yanakuwa mepesi sana. Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao malaika wawili. Kama unavyojua malaika wanachoambiwa wafanye wanafanya mpaka siku ya Kiyama. Kuna mmoja anamuombea anayetoa ziada apewe zaidi, huyo kila siku. Na kuna mwingine anamuombea kuharibikiwa yule asotoa. Haya, kwa nini utoe? Mmoja anasema Allahumma ati munfikan khalafan, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badali nzuri ya kile alichokitoa. Mwingine anamwambia Allahumma ati mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu yule asotoa muharibie mambo yake. Wewe unaweza kupambana na dua ya malaika? Toa kila siku, sio kingi. Mungu amekupa siku 1000, moja itoe, 9 kula. Iwe hiyo ni desturi yako. Moto wa Mwenyezi Mungu utakuepuka. Mitihani ya binadamu itakuepuka, itakuepuka tu, na mambo yako yatakuwa mazuri, na utaipata rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atakuona wewe ni distributor mzuri, atakupitishia riziki zake ili ule wewe na uwagawie waja wake. Ukizuia, Mwenyezi Mungu anaona wewe huna maana, anampa atoae, ndio wewe kila siku utakuwa wakupewa. Swala na kutoa ni vitu vya kila siku. Toa wape maskini, toa wape mafakiri, toa wape mafukara, walemavu, wajane na watu wanaofanya kazi za dini. Katika Qur'ani wametajwa hao, malipo yao sio ya kawaida.
Lakini unatoaje? Toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wewe toa kwa ajili ya Allah, usitake mtu akulipe wala kushukuru. Mimi nimeishi na watu kama hao wengi na nimewaona namna zao. Mmoja katika watu nilioishi nao, shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub kila siku alikuwa anatoa, na sikuona hata siku moja akaishiwa, na sikumuona mtu akimletea. Alikuwa ana wallet yake, yeye anafungua tu wallet yake sawa sawa na kipaketi hichi, lakini humo ndani kwa wakati ule ilikuwa inaweza kutoka milioni 1. Mimi naona kila anayekuja anafungua, mimi sina, lakini nenda hicho, mimi sina, nenda hicho. Lakini mpaka asubuhi na kesho tena na kesho kutwa tena. Iga tabia hiyo uone faida zake. Katika moja ya matukio iliwahi kutokea, kuna mama mmoja hakuwa kabisa Muislamu, alikuwa baniani kabisa, lakini alikuwa na desturi hii ya kutoa. Kila asubuhi anakaa katika mlango wa nyumba yake mkubwa, anatoa kiasi alichokipanga mpaka kisha anaingia ndani. Siku alokufa, kama mnavyojua mabaniani kuzikana kwao ni kuchomana. Huyu kachomwa mkono wake wa kulia ukuungua, kachomwa karudiwa tena, kila ukiingiwa mkono unatoka vile vile, haujawaka. Mmoja katika wale kasema, huo wapelekeni Waislamu wakauzike. Toa uozi. Na kitu atakachoomba mwanadamu yote wakati anakufa arudi duniani, hatoomba kuja kuswali wala kufunga wala kutoa zaka, ataomba arudi duniani ili apate kutoa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Allah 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 Allah. Wa anfiqu, Mungu asatoeni, mimma razaqnakum, anarudia neno hili, wa anfiqu mimma, toeni katika vile tulivyowaruzuku. Kama hapa, wa anfaqu mimma razaqnahum, toeni katika tulivyowakupeni. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mauti hayajamfika mmoja wenu, kwa sababu yakimfika, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin karib fa asaddaq, ataambia Mwenyezi Mungu nirudishe ili nipate kutoa sadaka. Tutoe sadaka kabla ya wakati huo, sawa? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra, si kwa siri. Kuna utoaji wa siri siri, ile afdalu sadaka, kutoa mkono wa kulia na kushoto usijue. Watu tunatoa sana, lakini tuna kawaida kusema umeona yule yule yule, we toa we mwenyewe pia usijue. Lakini wa alania, natoa wazi wazi ili kuwafundisha watu kama kutoa kupo. Wakati mwingine toa mbele za watu ili wakumbushe watu wao wapate kufanyaje? Kutoa. Wanaofanya hivyo yarjuna tijaratan lan tabur, wanategemea kupata biashara isiyododa, nayo ni malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akamaliza kwa kusema liwafiyahum ujurahum, ili apate kuwatekelezea, sio kuwalipa, kuwatekelezea. Sheke kulipa, aljazau min jinsi al-amal, aljazau, malipo siku zote yanaendana sawa na kazi. Kazi ndio inafanyaje? Inalinganishwa kazi yako na malipo yako. Umefanya kazi masaa mangapi? Masaa 6. Tutakulipa kiasi tulichoambiana, kila saa moja tutakulipa bei gani? Yaani ndio nini? Malipo. Mungu yeye yuwafi, anatekeleza. Maanake anakupa malipo kamili sawa sawa na kazi yako, lakini wayazidahum min fadli, Mungu anawazidishia katika fadhila zake. Wayazidahum Bwana, mpaka leo ufanye, unangoja nini bwana? Mfanyie Mungu. Hiyo yazidahu min fadli inaanzia huku duniani. Mungu anaanza kukulipa huku duniani, na ukienda kule unakutana na mazuri mazuri. Mwenyezi Mungu ajalie katika hawa. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, shakurun, anashukuru mno, maana anashukurani, yani unachomfanyia anakulipa na ziada, ndio shakuru. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa alladhina yatluna alkitab wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ili tupate tijaratan lan tabur. Mwenyezi Mungu atutekelezee malipo yake.
Hii ni Mtoro TV.